Hi family, this is The Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. So guys, niliwaambia nilikuwa nimepost video ya huyu mwanadada jana anaitwa Abigail Mulandi akiongea akiwa pale hospitali, akasema bosi wake alimrusha through the window ndiye akavunjika. So it is unfortunate that somebody has been paid akanyagia huyu msichana chini so that ionekana alikuwa anatoroka. Number one, I want to tell you this lady, she was not running away. Number one. Nataka kuwaonyesha kidogo because huyu msichana kuna history. Amekaa Saudi Arabia for 3 months and 10 days. Alifanya kazi kwa bosi wake only one month because for the last 2 months amekuwa hospitali. So guys, nataka niwaambie tusikubali agents, you know you have enough money, mnaweza paka ni kupaka watu, like kupaka watu pesa ama kuwapatia mtengenezewe sifa, but ikifika kwa Lucky Mum hakuna kutengenezewa sifa hata minutes. Guys, mkiona hapa kuna mkono ya huyu msichana hapa hivi, akiwa na one month, bosi wake alichukua chuma moto akachomelea kwa moto. So huyu msichana bosi wake akachomelea chuma moto akamwekelea hapa, akamchoma hapa for the first one month akiwa pale, akamchoma huo mkono. Msichana akatafuta msaada, akashare na marafiki zake wa Micromet Agency. Agency yake ya Kenya inaitwa Micromet Agency. Director ni Joyce Mugambi, anafanya na kijana wake anaitwa Robin Mwenda. Robin Mwenda ndio huyu. Ofisi yao inakuanga Meru House, fourth floor, room number 21. So wakati aliambia watu wa group wakaanza kuongea, wako na WhatsApp group, wakaanza kuongea ni aje huyu msichana anateswa hivi. Director ambaye ni Joyce Mugambi alikuwa na mute, nobody should talk about Abigail. Wakaambiwa ako sawa, ako sawa, kesi yake iliisha. But huyo msichana wakati alikuwa anamaliza kazi, kuna room ilikuwa imetengwa, anafungiwa huko kama paka. Akimaliza kama vile unaweza fungia mnyama mahali. So alikuwa anafanyishwa kazi, anafungiwa kwa hiyo room. Sasa miguu yake ilikuwa imefura. Imagine na one month lakini alikapitia. So hata aliwatumia videos vile miguu yake imefura, lakini boss wake alikuwa amemfanya kama ni punching bag yake, alikuwa anapigwa huyo msichana sawa sawa. So imefika siku yenye boss wake amemrusha through the window ndio avunjike hiyo spinal cord na miguu. Boss wake ndiye alimpeleka hospitali. Kumfikisha hospitali akaanza kukuwa treated kama unknown. Unknown kwa hivyo hajulikani, like ni kama amekuwa good Samaritan amemuokota. So baadaye bosi wake akakuja akapeana wrong information about her, akapeana majina yasiyo yake. So wakati alikuwa anaitwa hakuwa anaitika. So vile hakuwa anaitika wakaanza kusema ati amepagawa, ati kichwa yake sio mzuri. That is why amesahau mpaka jina lake. That is when jamaa anaitwa Sam alienda hospitali akaenda kumchukua video. Huyo Sam ndiye wanajaribu na jamaa ingine kufanya huyu msichana asisaidike na ukweli usijulikane. So huyo jamaa akaenda pale hospitali, alijuaje alikuwa hospitali? So huyo msichana amekaa hospitali miezi 2, tangu atoke hospitali ni 2 days. Na aliachwa kwa sababu hakuwa na mtu, msichana mwingine akamchukua 2 days ago. So Joyce Mugambi jana wakati nilipiweka hii clip nikasema ikiwa unajua information ya huyu msichana munipatie. She went ahead akapigia mama yake akamwambia unajua mmeniweka TikTok. Na hakuwa ameweka TikTok. Joyce Mugambi, this is the first time na kuweka TikTok, namba yako nitapeana kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Unajua our agents sometimes siwaelewi. This lady alienda Saudi Arabia 3 months ago, sahii hana spinal cord, miguu imevunjika, hakuna mtu anamshughulikia. Huyu mwanaume anafanya worldwide agency Saudi Arabia anaitwa Sam, amekimbia kwa show kusema ati msichana alikuwa anatoroka. Kama alikuwa anatoroka ulijuaje ako hospitali? So this lady ana spinal cord yake ilivunjika, miguu ilivunjika. Micromet Agency mumetuma kusafisha jina kwa mitandao na msichana ameumia 3 months old in Saudi Arabia, alienda akitembea anarudi mlemavu. Na tunyamaze. Tunyamaze juu sasa ni Micromet Agency. Joyce Mugambi, kijana wako anaitwa Robin Mwenda.
Ofisi yenu iko Meru House, fourth floor, room 21. Nyinyi ndio mtashughulikia huyu msichana, mjue vile atarudi nyumbani. Huyu msichana, she cried for help for so long, she never got the help. Saizi bado ameumia, lakini anakanyagiwa. Ati alikuwa anatoroka. Msichana hakuwa anatoroka, guys. Watu wa group yake wanajua vizuri. Watu wa WhatsApp group ya Micromet Agency, they know very well the way this lady, she has been crying for help. Huyu bosi alipiga akachoka, akachoma, hakuna mtu aliingilia kati, akajua huyu mtu hana mtu wao. That is why walifinyilia yeye through the window akavunjika. Saizi naona wengine wanajifanya mawazimu kudanganyililia kitu. This lady, she has suffered enough. The family is just stranded, they don't know where to start from. Nitapeana namba ya bosi wake, namba ya ofisi zote mbili ya Saudi na Kenya. Namba yake ya Kenya inaitwa Micromet Agency, nimewaambia ni ya Joyce Mugambi, wanafanya na kijana wake anaitwa Robin Mwenda na staff mwingine anaitwa Barbara. Na kuna supervisor wa Saudi Arabia anaitwa Sam, pia anapeana namba yake kwa sababu alikuwa anajifanya kwa mtandao ati msichana alikuwa ametoroka. Wanapenda kusafisha jina. Msichana wa wenyewe alishachomeka mkono, amevunja spinal cord, ana miguu. Tunyamanze tuangalie. We will not keep quiet. People are suffering, agents are keeping quiet. This is the Kenyan embassy in Saudi Arabia. Help this girl to go back home. Help this lady. Micromet Agency, Joyce Mugambi. Apart from wewe kuwekwa TikTok, what else do you want? This girl, she's in a bad condition. Kitu unauliza ati ni kuwekwa TikTok na hata hujawekwa TikTok because hakuna mtu alikuweka TikTok. Mumekimbia kusafisha jina kwa mtandao, the lady hana mgongo, miguu imevunjika. Hata mzazi atafeel aje? Mzazi alilia, mzazi wake amewalilia for so long, you've never helped her. Amekaa 3 months Saudi Arabia, mzazi amewalilia, you've been ignoring her. Mambo sasa vile Mungu halali ndio akapata Good Samaritan wakamchukua hiyo video. Saizi sasa mnataka ofisi yenu ifunikwe. Why? Guys, mnisaidie kushare hii video. Kenyan agencies wamefail watu kabisa. Mnisaidie kushare hii video watu wajue vizuri sana. Najua DCI, kuna DCI wanafuatilia hii kesi. Tafadhali mfuatilie vizuri huyu madam anaitwa Joyce Mugambi. Najua kuna wengine hawatapokea pesa na kuna wengine wameshapokea pesa. But please help this girl to come back home. Hana miguu, miguu ilivunjika ikafanyiwa surgery. Mkono ilishachomwa na boss na chuma moto. People are going through a lot. People are being tortured. Na hakuna mtu anaongea. Watu wakiuliza kwa group, this woman is a gaslighter. Kazi yake ni kumute comments. Hakuna mtu anaweza comment. Mtu wao akiwa na shida, hii agency, mtu wao akiwa na shida. Watu wengi wamekemboi because they don't help. They are busy selling ladies to slavery, wakiteseka. It is not making sense. Information yote iko kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, the one iko yenye iko verified, na nitaweka pale kwa YouTube because we need justice for Abigail Mulandi. Tafadhali guys, mnisaidie kushare hii video. Thank you.